Atafuatiwa na Mheshimiwa David Kihenzile, mtoa hoja ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa mchangiaji wa eneo hili la Wizara yetu ya Uchukuzi. Lakini kwanza ni declare interest kwamba mimi ni mfanyabiashara wa usafirishaji. Kwa hiyo leo nitajikita sana kwenye usafirishaji. Lakini kabla ya hapo nataka kwanza, kwa sababu nimeona wabunge wengi wanazungumzia habari ya ndege, reli, viwanja vya ndege. Mimi nataka niseme Mheshimiwa Spika kwamba hivi vyote tunavyovizungumza kwa sasa hivi tunaweza tukaviona tuko kwenye wakati mzuri na tunaenda vizuri, lakini vinaweza visichukue muda vikawa historia, ndege zikawa history, reli, treni zikawa history, kila kitu kawa history. Nilishawahi kuzungumza shirika la ndege, shirika la reli, nilisema yaachiwe uhuru, yajiendeshe kibiashara ili yaweze kujiendesha, lakini naona hiyo haipo. Mimi niko kwenye kamati ya miundombinu. Shirika la reli kwenye upande wa abiria kwa miaka mitatu limepata hasara ya bilioni 23, 25. Lakini ukiangalia ile hasara yenyewe sio limepata kwa ajili labda kuna uongozi mbaya, hapana. Isipo tu kuna mamlaka zingine na serikali yenyewe inachangia kuingilia uendeshaji wa shirika. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo wa juu nje nje unaweza ukajua labda waliomo mle sio wafanyakazi wazuri, lakini ni uingiliaji, hawajipangii mambo yao, mambo mengine wanapangiwa, kwa hiyo mwishowe wanapata hasara. Na nilikuwa namuomba kingine mheshimiwa, nimeona wabunge wengi wa viwanja vya ndege, viwanja vya ndege. Morogoro kuna Mikumi. Morogoro sasa hivi wazungu wanatua wengi. Musa, ndugu yangu yule Musa Mbura anafanya kazi nzuri sana, mkurugenzi wa viwanja vya ndege, ni kijana na mchapakazi na anafanya kazi vizuri sana. Naomba uangalie pale Morogoro sasa hivi wana assembly ndege, hata wabunge mtaka ndege pale zinauzwa za watu wawili, unapangia wewe na mkeo, wanakaa nyuma huko, ziko pale airport ya Morogoro. Kwa hiyo tunaomba uwanja wa ndege, sio tu mnapeleka Njombe, maana nimesikia Njombe unaenda uwanja. Sasa Morogoro hamna uwanja jamani, naomba uwanja. Sasa nijikite kwenye eneo la usafirishaji. Juzi wamekuja bodaboda pale kwangu wanalalamika. Nilikuwa naomba mkurugenzi wa LATRA, najua ni mpya na wafanyakazi wengi wa LATRA ni wapya, lakini nilikuwa naomba msichukue mawazo yaliyopita ya waliowatangulia. Mkichukua mawazo ya waliotangulia mnaleta mizozo. Kazi ya LATRA ni kazi ya kusimamia udhibiti wa nchi kavu, na tukizungumza hivyo ina maana tuna maguta, tuna bodaboda, tuna magari, tuna treni na kila kitu. Leo hii LATRA nimeona pale Gairo mnachukua shilingi 17,000 kwa mwaka kwa bodaboda, lakini ukiangalia nyinyi hamumpangii ruti, ruti anatafuta mwenyewe, usiku kucha anahangaika yeye mwenyewe. Nyinyi mnachukua 17,000 tena pamoja na polisi. Mkiangalia hamwasaidii chochote. Hivyo leo niwaulize nyinyi, mmeshindwa kuiambia serikali kutetea taasisi yenu kwamba hawa bodaboda, leseni ya bodaboda ni 70,000 ya kuendesha pikipiki. Ili apate leseni lazima aende akasome chuo 50,000. Kwa hiyo 110,000 bodaboda alipe ndio apate leseni. Halafu dereva wa basi, dereva wa lori na hivyo hivyo. Kwa hiyo gari la miguu minne na ile pikipiki ya miguu miwili leseni yake ni moja, shilingi 70,000. Inawezekana wapi hii? Hichi kitu ambacho hakiwezekani. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha huko hapa, hivyo kweli mnachukua 70,000 kwenye dereva wa basi, dereva wa bodaboda, dereva wa lori. Kwenye bodaboda leo mpaka leo 95% ya dereva wa bodaboda hawana leseni. Kwa hiyo mnakosa mapato. Kwa ajili mnatunga sheria, mnatunga utaratibu ambao utekelezeki. Bodaboda itakiwa leseni yake isizidi 25,000, isizidi 30,000. Na ndio maana Wizara ya Mambo ya Ndani, wabunge waliona hapa walishauri, ilikubali kwamba faini ya gari 30,000, lakini faini ya bodaboda ni 10,000.
Leo mnafurahia kumgonga bodaboda 70,000 leseni naende akasome 50,000, lakini mmesahau kwamba mnakosa mapato. Mnawapa polisi tu shida ya kukamata kila siku. 95% ya bodaboda hawana leseni. Kwa hiyo nilikuwa naomba mlifikirie. Shusheni, msiweke sheria ambayo watu wavunje sheria. Ukiweka kitu kikubwa mtu anavunja sheria kwa sababu hana hiyo. Halafu naambia mpaka akasome. Mimi kama kuna bodaboda hapa 5% wamesoma wenye vyeti, mimi najiuzuru bunge hapa. Wanaenda wanahonga tu. Wanatoa tu, wale wenye vyuo wanapewa tu 50,000, anaandika cheti, jamaa hajasoma chochote. Tuna mapolisi kata, mainspector, IGP ameweka kila kata. Kwa nini msiwatumie hao watoe semina, watoe vibali, watu wapewe leseni kuliko kwenda kuwasumbua watu kwa kutumia hizo 50,000. Kingine nimesema hii LATRA, nyinyi msiwe TRA, msiwe mnapanga mbinu tu za kupata pesa. Kwenye bodaboda mchukue 17,000, kwenye mabasi yani sasa mnakataa piga debe wa stendi, halafu nyinyi tena LATRA mnaingia mnakuwa piga debe wa mtandao. Sasa mimi sielewi hapa. Maana mmeongeza nauli shilingi 3,000, halafu gari kitoka Bukoba mpaka Dar es Salaam mnachukua shilingi 3,000 tena mnapiga juu kwa juu kwenye ile tiketi mtandao. Mnazikata hela. Mnasema huyu mwenyekiti agent wa tiketi mtandao vendor yule hana shida aina yote. Muunganisheni vendor na TRA, lakini vendor hana shida kwa sababu vendor anachukua shilingi 200 tu. Lakini utakuta basi abiria mmoja anachukuliwa shilingi 3,000 na inakatwa juu kwa juu kwenye tiketi mtandao. Sasa huu hapa ni huu, sasa mmekuwa TRA badala ya kudhibiti watu waangalie bodaboda. Kuna dadangu mmoja alisema pale, angalieni bodaboda, mwape semina bodaboda, mwape. Sasa nyinyi mmekuwa kusanya mapato tu. Hii haiwezekani kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wakagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza, maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapagazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayempinga mama, mnaweka mavitu ya hovyo hovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama nyinyi. Na nataka hata mama nisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue hapa, pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Sisi wabunge hapa ndo tukipata vimshahara kidogo watu mnapiga kelele, hey, hela yenyewe kwa watu wanatwanga huko, hela sio mchezo. Huo ndio ukweli, kwa sababu hizi sheria zote zinazoletwa zilikuja 2019 kwenye awamu ya 5. Watu walitaka kugoma. Tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu aliita wasafirishaji wote, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, naye yote yakafutwa, yakatulia. Sasa wamemuona mama amekuja, wanaanza kukiangalia kila taasisi, kila taasisi wanaanza kuleta vichokonoko chokonoko chokonoko, Wanamuona labda si mama kwa sababu ni mpole au mama hajui. Mama anafahamu, sisi tunamwambia sasa kwenye speaker tusikie hapo. Waziri mkuu aliliondoa, watu wakatulia. Walikuwa wanataka kugoma, waziri mkuu alituliza mgomo. Sasa tena mmerudisha yale yale ambayo waziri mkuu aliyamaliza. Sasa sijui ni nani mkubwa kati ya waziri mkuu na nyie. Naomba mjitafakari kwa kina. Kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Spika, basi lina make mimi mfanyabiashara mabasi. Sasa nisipozungumza mambo ya mabasi afu nimo humu ndani, basi nitakuwa mwendawazimu. Kwenye basi wanatoa license LATRA 180,000. Alafu kwenye tiketi wanachaji tena pesa kwa kila mtu, kwa kila abiria. Ukija kwenye malori 180,000, lakini kwenye mzigo hawachaji pesa. Kwa sababu ule mzigo saa nyingine tunalipa baada ya mwezi, ila huku kuna keshi nao wanazipata chapuchapu, ndio maana wanatamani kila siku wakusanye ile pesa. Sasa hiyo sio haki. Ukiangalia lori linapewa exemption. Unaweza ukaingiza lori unalipa milioni 15.
Ukiingiza basi moja jipya, ushuru wa TRA peke yake bila wharf rate, bila port charge, milioni 102. Ushuru peke yake milioni 100, basi moja halipati exemption wala halipati chochote. Sasa mjitafakari kwenye hilo. Lingine, mjitafakari kwenye mabasi ya school bus. Mabasi ya school bus mabovu, madereva wabovu, nyinyi mmeng'ang'ania tu kwenye pesa. Juzi hapa Arusha yameua, sasa mara ya pili. Dar es Salaam huko kila siku, kila sehemu. Ukipishana na vile vibasi kinaenda upande, dereva mwenyewe kasuka rasta, yani hata haeleweki yule dereva anatoka wapi, eh? Lakini sijawahi kusikia LATRA mkasimamia habari ya abiria wa school bus. Mmeng'ang'ania tu kwenye sehemu mnazopata pesa. Kule sehemu hamna pesa, nyinyi hampo. Dereva wa basi haendeshi mpaka apimwe kama kalewa, mpaka aweke fingerprint kama ametambulika. Kwenye mabasi mnafanyaje? Kwanza sheria mabasi haya yanasafirisha duniani haya watoto wadogo wa chekechea ni haya. Sheria ya basi yoyote inayosafirisha watoto wadogo wa chekechea lazima iwe na pua mbele, engine inakaa mbele, dereva anakaa nyuma, ili hata ikitokea kugonga inaumia ile engine kule mbele, abiria huku anakuwa. Lakini sasa hivi hapa dereva yuko hapa na mtoto naye cheza cheza na chunguli, yani hata akigonga ng'ombe mtoto anaumia. Ingeni hata mkiingia kwenye Google hapo.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Shabiby, kengele ya pili imeshagonga.
Hii si ndio mtu wa mwisho au bado mama inatosha? Asante. Asante. Shukrani sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana.